Ambao sehemu ya kwanza ishu ya kisaikolojia, kama kuna vitu vitakwaza akili yako, maanake sukari yako itapanda. Na jambo la pili, hizi strategies, mbinu ambazo tunazotumia, nini ule, nini unywe, wakati gani ule, ama maradhi gani kuwa nayo yanachangia wewe kupanda sukari, especially maradhi yanayohusiana na tumbo. Mwenye vidonda vya tumbo basi ana kiwango kikubwa cha sukari yake kupanda kuliko mtu alikuwa hana vidonda vya tumbo, au mwenye gesi ana nafasi kubwa ya sukari yake kupanda kuliko mtu alikuwa hana gesi. Kuna baadhi ya somo nishai kusomesha madarasa ya nyuma, tumesema tumbo likiwa salama, basi na sukari yako nayo inakuwa salama. Sasa mambo kama haya tunaita strategies, na mambo yanayohusiana na akili, wasiwasi, mawazo, pengine kuna vitu vinakukwaza, familia. Hii ni issue ya psychology, nayo ina part yake katika issue ya kuongeza sukari. So nadhani leo niwakaribishe sana wageni, niwape nafasi wao, alafu tutakaribisha wenyeji ili na wao waweze kuwakaribisha wageni ili tujue vipi tunaweza tukasaidiana. So naanza na kakaangu Damas. Damas, habari yako? Naomba ufungue mic yako tafadhali.
Naam kaka.
Habari yako, habari za jioni.
Ah, salama tu kaka. Habari za jioni nawe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi naendelea vizuri. Haya, kuna swali.
Ndiye, ndiye.
Sauti yangu,
Naona sauti yako siisikii kama vile inatoka kwa mbali, sauti siisikii vizuri.
watu wote sauti yangu hawaisikii au ni Damas tu?
Hapo hapo saizi unasikika.
Oh, okay, itabidi nisogee mbele. Hapo nasikika?
Hapo unasikika ndio.
Haya, kuna swali nahitaji nikuulize ambalo swali hili nakuuliza wewe, nitawauliza na wengine. Yaani, kwa nini unaugua tatizo la kisukari?
Ndio.
Yaani, kwa nini umepata kisukari?
Ah, kwa kadiri sasa si kwa kutokana na nyewe wataalamu mnatufundisha masomo mengi, kila mmoja na utaalamu wake anavyoweza kukueleza, lakini wengi wanasema ni ulaji na unywaji ambao ni mbovu, yaani katika maana kwamba unatumia vitu ambavyo wanasema vina nini, vina sukari, si mnaita glycemic, sijui glycemic index ya juu sana, alafu unatumia kwa kiwango kikubwa, alafu nakuja wengine anakuja anakunywa na pombe kiasi cha kunywa pombe kupindukia.
Glycemic index. Mm.
Kwa hiyo ile inaweza ikampelekea moja kwa moja akaelekea kupata kisukari.
Okay, good. Upande wako wewe unadhani kinywaji gani au chakula gani kilichosababisha upate tatizo la kisukari?
Ni vyakula vya wanga alafu na pombe.
Vyakula vya uwanga.
Pombe na imani kwa sababu wakati huo ni miaka hiyo nilikuwa natumia na hisi nayo ilinipeleka kwenye kupata kisukari.
Okay, maanake vyakula vya uwanga ukimaanisha ugali na wali ndio sana vyakula vyetu, lakini still kwenye kinywaji ni pombe. Okay, good, wonderful.
Ndio, na, na, na soda.
Umejirekebisha vipi? Na soda. Okay, na soda.
Ah, hivyo vyote toka nimepata kwa kweli sijavigusa, sijarudi tena huko japokuwa nimekuja kugundua baadaye kwamba sasa hili tatizo linaendelea kunisumbua kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikawa najiuliza kumbe nilikuwa nakosea kwenye ulaji.
Mhm.
Kwa kadiri ya masomo yako ulikuwa unaniambia, nikajua kwamba pengine zamani ningekuwa nilishaimaliza sukari, kwa sababu hayo masomo mimi sikuyapata, kwamba nikawa naendelea kula, unakula angalau ugali kidogo, unakula siku nyingine muhogo kidogo, siku nyingine unachemsha boga kidogo, si ndio?
Ndiyo. Okay.
Kumbe vile vinaendelea kuongeza sukari, wakati mimi mwili wangu umeshagomea kutumia sukari.
Ndiyo, ndiyo. Okay, okay. Na kwa maana hiyo kilichokuchelewesha unadhani kitu gani kimekuchelewesha kupona sukari?
Na itakuwa ni hivyo kwamba nilikuwa naendelea kugusia vitu vya aina hiyo, lakini kitu kingine ambacho nakiona kwangu, kwa sababu sukari hii nimekaa nayo muda mrefu, itakuwa uchakavu ule ambao umetokea kwenye mwili
Ndiyo.
baadaye, yani mwili unashindwa kabisa kutumia hii sukari kabisa kabisa. Kwa hiyo hata nikijitahidi vipi, ya unaona sukari bado inasumbua, na aidha unaweza ikashuka, lakini mwili ukawa na maumivu makali, nguvu ya kutembea hamna, unatamani ulale. Kwa hiyo nadhani hata hilo nalo sasa sijajua kwamba katika ukibalance sukari ndio utapona moja kwa moja au kuna kitu kingine kitakuja kutusaidia, ndio sijajua.
Wonderful. Hili swali lako nadhani tutawaachia kaka zako na dada zako la kutangulia katika hii program, so watakuja kulijibu. Ikiwa nitalisahau utaniambia kuwa ukibalance sukari.
Ndio.
Hebu liulize swali lako vizuri ili walisikie.
Naam.
Liulize tena swali lako, umeuliza swali, liulize tena.
Nimeuliza swali kwamba umetupa ile kuna wakati unaweza ukajitahidi ukashusha sukari ikawa chini labda ya 8, 7, si ndio?
Ndiyo.
Lakini mwili ule uchovu ule unakuwa hautoki, yaani na ganzi ganzi zile zinakuwa hazitoki, si ndio?
Mhm. Ndiyo.
Lakini ukigusa kitu cha wanga hata kama ni kidogo, unaweza kuona muda huo imesha shuti kwenda 18.
Okay, swali hili atakuja
Kwa hiyo hilo
Okay, swali hili atakuja kulijibu Bakash muda wake ukifika.
ndio.
Bakash, kuna wakati nitakupa nafasi uweze kuliweka sawa hili swali.
Sawa.
Okay, asante kakaangu Damas kwa mchango wako mzuri. Naomba nimkaribishe Ana alafu tunaenda kwa Rosemary. Ana, karibu, fungua maiki yako tafadhali. Ana, karibu, naomba ufungue maiki yako tafadhali. Ana, kufungua mic kuna kidude kama mic katika simu yako, ukikigusa basi mic yako itakuwa imefunguka. Kiguse hicho kidude. Gusa kioo, jambo la kwanza, gusa kioo mara moja like that pap. Alafu ukigusa kioo kuna vitu vitakuja chini ya simu yako ikiwemo cha kukatia, kamera, mic, mkono na vitu vingine. Utagusa hicho kimaiki, ukigusa kimaiki inafunguka. Ikiwa Ana anahangaika kufungua mic yake, nimkaribishe Rosemary, Rosmarine, Rosmarina. Rosmarina, karibu. Naomba ufungue mic yako. Kama saa zile ulipofunga kamera, basi sasa hivi fungua mic yako tafadhali. Rosmarine. Ha, okay, Rosmarina akiwa anahangaika kufungua mic yake, tumkaribishe kaka yetu Yusuf.
Nime- Nimefu.
Good, karibu dada yangu Rosmarine. Karibu sana. Habari za jioni.
Asante, nashukuru. Nzuri kabisa.
Umeshindaje leo hii?
Mungu ni mwema, nimeshinda salama.
Hongera kukuwepo katika familia hii ya Reviva Online Healthcare. Kwa pamoja tuweze kufikia malengo yetu.
Ndiyo, asante, nashukuru.
So nadhani ni live yako ya mwanzo hii, ni kweli au ushawahi kuhudhuria?
Ni kweli?
Ni ya mwanzo.
Hapana, ndio ya kwanza.
Hongera kwa kuweza kuhudhuria live leo hii.
Asante, nashukuru.
Dadangu, nataka kukuuliza swali. Kwanza, umri wako ni miaka mingapi?
Ndiyo, umri wangu ni miaka 60.
Miaka 60. Sukari umeipata ukiwa na miaka mingapi?
Sukari nimeipata sasa hivi na miaka 5.
5. Unadhani jambo gani limekusababishia kupata tatizo la sukari?
Kwa kweli kufuatana na mafundisho nayopata ni lifestyle ya ulaji.
Ukisema lifestyle ya ulaji unamaanisha nini?
Eh, namaanisha kwamba yani nilikuwa na unajua tena sisi wa Afrika ugali, wali, mihogo, ngano, mchana umekula ugali, jioni unakula wali.
Mhm. Mhm.
Mchana umekula wali, jioni unakula chapati na chai na sukari. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mlundikano kama hivyo ndio kuyatengeneza sumu mwilini ukasababisha hicho kitu kisukari.
Okay, good. Kutokana na statement yako ni lifestyle na ukataja vile vyakula ambavyo Watanzania wengi tunatumia: ugali, wali, chapati, mchana uwanga, usiku uwanga.
Ndio.
Kupitia ulaji huu basi mtu inakuwa ni rahisi kupata sukari.
Mm,
Hii ni katika jamii ya vyakula.
ndio.
Katika kinywaji, unadhani una kinywaji ulikuwa unapendelea kunywa kimesababisha wewe kupata tatizo la sukari?
Kweli kuna kinywaji napenda sana wine, red wine.
Wine, red wine. Okay. So kwa maana hiyo hili jambo umelibaini lini? Umelibaini zamani au umelibaini baada ya mafundisho yangu?
Nimebaini baada ya kupata mafundisho.
Mafundisho yangu, mafundisho ya mwingine?
Nyuma nilikuwa nasikiliza redio na TV, ndo wakawa wanasema ukiwa na hilo tatizo uache pombe aina yote, uache sukari, uache wanga, ndio nikawa lakini nikawa sifuatilii sana. Lakini baada ya kukusikiliza wewe ndio nimeanza kufuatilia kiukweli.
Yeah. Okay, wonderful. Jambo zuri na Mwenyezi Mungu ajalie hiyo ndiyo sababu ya kupona hili tatizo lako la kisukari.
Amina, amina.
Tangu ulipobaini kuwa hivi vitu vimekusababishia wewe kupata kisukari, je, umeviacha au ndo kwanza una nia unataka kuviacha au siku moja moja unaonja?
Kwa kweli nimeacha. Nimeacha, ila sikukuu ya Idi kula ubwabwa. Nikula pilau sikukuu ya Idi nikachoka jamani, tunajinyima mno. Nimejiachia sikukuu ya Idi.
Nitakuachia wenzako waje kuambie kitu kuhusu hilo.
Haya, sawa.
Asante dada yangu Rosemary. Rosemary, group lako unajua kupiga screenshot katika simu yako?
Ya, najua.
Basi piga screenshot, ikimaliza live tuma screenshot katika group lako, na kila mmoja anatakiwa kupiga screenshot ili aweze kutuma ndani ya group lake.
Ah,
Kila mmoja ikimaliza hii live. Huwa nasahau kukumbusha, na watu kama hawajakumbushwa huwa wanakuwa hawafanyi.
haya.
Asante Rosemary kwa mchango wako mzuri. Tukimwangalia Rosemary na kakaangu Damas, majibu yao yanafanana. Sababu ya iliyosababisha wao kupata kisukari ni vyakula na vinywaji ambavyo sio sahihi binadamu anatakiwa kunywa kila siku. Twende kwa Ana. Ana Jacob, bado hujajua kufungua mic? Kama hujajua kufungua mic, basi nimkaribisha mwingine, namkaribisha Emmanuel Nguli. Nikitoka kwa Emmanuel Nguli naenda kwa Jane. Emmanuel Nguli, karibu. Naomba fungua mic yako tafadhali. Emmanuel Nguli, iko Emmanuel Nguli, mic inamhangaisha kufungua au anahangaika kufungua? Basi Jane Kibuga, tafadhali naomba fungua mic yako. Na ikiwa Jane Kibuga mic bado inaendelea kumsumbua na yeye, basi nimkaribishe Yusuf Othman. Akame Kaju, umefungua mic. Kwa vile umefungua, basi nikukaribisha wewe. Jane, umenyoosha mkono, then nakuomba ufungue mic yako. Kama ulivyogusa kwenye mkono, gusa kwenye mic. Akame Kaju, karibu. Habari za jioni. Akame, oh, ameingia kwa linki mbili, maanake linki moja mic iko wazi, linki moja ndo anaitumia, lakini anashindwa kuparticipate vizuri. Hii acha niifunge mic. Ha, mic ya kwanza nishaifunga. Akame Kaju, unaweza ukafungua mic. Angela Thomas, karibu. Angela Thomas. Akame, good. Unaweza kuongea? Akame kuongea imeshindikana. Basi tumkaribishe Angela. Angela Thomas. Akame,
Halo,
hello.
halo,
Hello, habari yako Akame? Angela. Angela,
yes,
habari yako? Habari za jioni.
halo. Nzuri, nzuri.
Hello.
Habari za sikukuu?
Nzuri sana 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 kupita kiasi.
Habari za nashukuru.
Vipi na wewe, sikukuu imepitaje upande wako?
Namshukuru Mungu ilikuwa salama,
Sikukuu umeilia wapi?
tumefurahia
Alhamdulillah.
nyumbani kwangu.
Wapi?
Sikupata mwaliko,
Namsubiri Natu, Natu hajanialika sikukuu yake.
sikupata mwaliko.
Natu hakunialika sikukuu yake na mimi yani nimefadhaika, sikumwalika mtu, mnisamehe tu.
Mimi.
Yaani Dr. Masudi hutakiwi kulipiza kisasi. Kisasi ni cha Mungu.
Kwa maana mmefanya makosa kulipiza kisasi.
Nenda katubu kwa Mola wako.
Nitatubu, mnisamehe tu. Unajua ilikuwa wahaka wa vyakula.
Nimekusamehe bure. Haya,
Asante, nitatubu, naomba nanyi mnisamehe vile vile.
Tumesha kusamehe.
samehe.
Asante, asante. Angela, karibu. Upande wako wewe, upande wako wewe, naomba utuambie kwa nini umepata sukari au jambo gani limesababisha na wewe kuwa una changamoto hii ya tatizo la kisukari?
Asante. Mimi nafikiri pamoja na vyakula nilivyokuwa nakula, nadhani nilikuwa na predisposition kwenye familia ambapo mama yangu alikuwa na kisukari, na pia kama nilivyosema, nilivyokwisha sema wakati mwingine nilikuwa na polycystic ovaries ambazo kwa kawaida inakuwa nina predisposition ya kuwa na sukari at a later age.
Okay. Okay. Good. Haya, Dr. Angela, kuna siku nilikuomba uje utuelekeze kitaalamu zaidi kuhusu polycystic pamoja na kisukari, kuna mahusiano gani? Unajua sasa hivi wanawake wengi sijui research iko vipi, lakini kuna asilimia fulani hivi ya wanawake ambao wana uvimbe katika mayai yao ama fibroid katika mafuko ama zile endometriosis. Sasa ili nakuomba mimi utuambie siku gani ambayo tukupe hii nafasi uje utuelekeze, kwa sababu tunao wanawake wengi humu wanahitaji ujauzito lakini wana uvimbe, at the same time wana sukari, na mambo yote haya mawili inakuwa kizuizi kwa wao kuweza kufanikiwa kupata ujauzito. So Dr. Angela, naomba hili utusaidie, unatuambiaje kuhusu hili?
Sawa, naomba mnipe muda tukubaliane kwamba lini ili niweze kulifikiria.
Haya, okay. Good. Sasa mimi kwa vile umetuambia tukupe muda na tukubaliane lini, mimi sitaki niseme lolote kuhusu hili. Nataka watu watatu wapendekeze muda. Wa kwanza atakuwa nani? Fungua maiki yako, sema muda, sema siku yani. Kama hakuna nitapendekeza mie mie. Haya, okay, good. Wingi wako kimya. Dr. Angela, mimi nikurudie wewe mwenye ubinafsi. Nadhani wewe ndo ratiba zako unazijua vizuri. So jambo la kwanza nilikuwa nataka wewe mwenyewe upendekeze. Unataka kutuelekeza lini hii habari?
Tufanye Jumatatu jioni.
Jumatatu jioni. Jumatatu, it means that muda kama huu au jioni vipi?
Yes.
Sijafahamu.
Ndio muda kama huu, kwa sababu siku ya Jumatatu narudi nyumbani mapema.
Muda kama huu. Ikiwa leo okay. Ikiwa leo ni siku gani leo? Jumatano.
Leo Jumatano.
Ha, okay, basi sawa, nitatoa habari katika magrupu yote insha Allah, na ili siku ya Jumatatu tupate watu wengi panapo hai na uzima.
Sana.
Amina.
Okay, asante Dr. Angela, na hii live uki represent nitafurahi zaidi. Mwenyezi Mungu atufikishe na roho mpaka hiyo siku ya Jumatatu na zaidi ya hapo.
Amina.
Asante Dr. Angela, nimkaribishe mwingine. Okay, Emmanuel nilikukaribisha lakini hujafungua maiki yako. Nikitoka kwa Emmanuel niende kwa Frederick. Frederick, karibu. Frederick, karibu. Naomba ufungue mic yako kakaangu Frederick. Mike, gusa screen yako ya simu, utakikuta kimaiki chini, kiguse kimaiki itakuwa open, utaongea. Good. Karibu kakaangu Frederick.
Hello,
Hello, habari yako kakaangu?
ni nzuri, ni nzuri. Niko safarini
Salama, umeshindaje leo hii?
lakini naendelea kuwafuatilia.
Umeshindaje leo hii?
Nimeshinda vizuri. Vizuri, niko safarini kidogo, mtandao unakuwa unasumbua sumbua, lakini nawafuatilia.
Okay, hamna tabu. Asante sana. Haya, okay, nirudi kwa dada yangu Bakash. Bakash, naomba ufungue mic yako. Dada yangu Bakash.
Bakash bila shaka atakuwa yuko mbali na mic, nimkaribishe Natu. Natu, karibu. Natu, karibu, naomba fungua mic yako. Habari za leo?
Nimesha nzuri. Habari za leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, umeshindaje?
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda salama kabisa.
Amen. Kwanza dada yangu Natu, nataka nikuulize, ushaanza kutumia kirutubisho?
Bado sijashuka, niko kwenye tano tu, tano tano tano.
Tumia kirutubisho. Kuna siku nilikuruhusu tumia kirutubisho. Kesho anza kutumia kirutubisho tafadhali.
Ah, okay.
Kesho naomba uanze kutumia kirutubisho.
Haya, sawa sawa,
Haya, Baka.
Haya, basi
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baka nitakuja.
Hali zenu za sikukuu jamani?
Nzuri, za kwako wewe?
Alhamdulillah, tuko vizuri. Umeona niko hapo lakini niko njiani ndio tunarudi na watoto.
Ah, okay. So
Naomba yule alouliza swali alirudie ili nipate tumpe maelekezo au nimwachie dadangu Natu.
haya, kwa vile uko njiani, basi naomba umwachie dada yetu Natu, ataliweka sawa.
Haya, asante.
Haya, dada yangu Natu, kuna kaka yetu hapa ameuliza swali ambaye alikuwa Damas. Damas anasema amepata sukari na akataja reason za yeye kupata sukari na akauliza licha ya kufanya jitihada lakini mwili bado una ganzi, yaani zile symptom ama zile changamoto za sukari haziondoki ndani ya mwili wake. Hii anauliza, je, akiendelea kufuata program especially hizi program zangu, hizi changamoto zitaondoka au ndo zitabaki kuganda katika mwili wake?
Aha, hilo ndo swali.
Hilo ndo swali. Kakangu, subiri kwanza nimuulize mwenye. Kakangu Damas, nimeliuliza sahihi hili swali?
Nadhani dokta hapo umeuliza vizuri, kwa sababu changamoto ni hiyo kwamba mwili unabaki na uchovu kiasi kwamba mtu unaweza ukapambana ikashuka ikawa 8, 7, lakini changamoto unakuwa ni mwili kubaki na ule ukakasi, yani ile ganzi, uchovu, kiasi kwamba yani mtu unakuwa kama na ulemavu fulani hivi. Sasa hilo nikasema nikaliona kwangu kama ni tatizo kubwa, linakuwa kama vile ni tatizo kubwa kuliko hata sukari yenyewe. Kwa hiyo nikasema hivi, ina maana sasa hivyo vitu vinaishaje? Au ndo tutaendelea hivyo hivyo kadri unavyotuambia tufanye sijui mazoezi tufanyeje, labda ndo tutapona hivyo hivyo, ndo sijajua.
Asante, nadhani swali limesikilikana.
Ah, okay.
Dada yangu Natu, karibu.
Basi haya, nitajaribu tu kulijibu nitakavyoweza, wengine wanaweza kuongezea au wakapunguza chochote kile, nitajitahidi tu.
Ya, sahihi.
Kakaangu Damas, kwani umeumwa kwa muda gani sukari?
Sasa hivi inaweza ikawa miaka 5 nafikiri, 5 au 6.
Na hii program umeanza lini?
Hapa ndio kama hivi ndio tunaanza hivi.
Ah, kwa hiyo umegundua miaka 5 iliyopita au 6
Ndio.
ndio ukajua kwamba so, ulipopima mara ya kwanza sukari ilikuwa ngapi kakaangu?
Ilikuwa yani kwa mara ya kwanza nagundua, kwa sababu sikujua kwamba ni sukari kwanza, kwa sababu ilikuja kama malaria hivi. Sasa katika kujaribu vipimo mbalimbali ikaonekana vipimo vyote vinagoma, vinasema huko safi. Ndio daktari akashauri ngoja tupime sukari, kuja kupima iko 29.
Aha. Sasa mimi kwa hapo tu nadhani wewe ulikuwa na sukari hata kabla ya miaka 5. Ulikuwa na sukari muda mrefu, ila tu ulikuwa hujagundua. Sasa hiyo malaria ilivyoenda hapo ndo akapima.
Sawa.
Kwa hiyo sukari yako ilikuwa imekomaa mwilini, imekaa. Mimi kwa ufahamu wangu ninavyoona kutokana na historia yako, hiyo sukari ilikuwepo, ila sasa kwa vile ulienda ukaumwa ukakutana na hiyo, ndo akagundua kwamba oh, sukari iko juu.
Ndio.
Sasa hiyo sukari sidhani kama siku hiyo hiyo ndo ilikuwa kubwa, hapana, ilishaanza huko nyuma miaka 2, 3, 4, sijui mingapi ya nyuma, lakini ilikuwa mwilini na ilishaanza kuleta athari katika mwili wako kama ganzi na nini, kwa sababu sukari ikiwa juu inaharibu mishipa ya damu naona na kadhalika. Kwa hiyo kama umeanza karibuni hii program, Ni kweli hutaona matokeo haraka, na kama kutokana na maelezo yako umesema kwamba sukari yako iko kwenye 8, 7, kwa maana hiyo haijashuka bado ikawa kwenye ile sukari ya kawaida inatakiwa kwenye normal, haijafika.
Ah, kwenye nomo haijafika.
Kwa maana hiyo ni kwamba kaka Damas bado una safari ya kushusha sukari. Dawa unatumia kaka Damas?
Kwa kweli dawa za hospitalini sijawahi tumia, ila nafanyaga tu mazoezi na kubalance balance vyakula basi.
Aha, basi sawa. Aha. Basi sasa mimi nilikuwa nasema kwamba utakapokuwa unaendelea na program hii, utakapokuwa uko kwenye 7 days challenge, si ndio? Au hujaingia bado?
Ndio.
Umeingia. Kwa hiyo utakuwa unaelekezwa, utakuwa unaelekezwa nini chakula na chakula gani.
Hapa ni ndio.
Unaona watu kwenye nani mikeka yao wanaandika wamepata ngapi asubuhi, jana walikula nini. Kwa hiyo kutokana na chakula, hii ni kama unafanya research kwamba kitu gani kinanipandishia mimi sukari kwa kupitia mlo wako unaokula. Kwa mfano ukila ukaweka, mwingine anasema nikala na ndizi kidogo, watu wanamwambia kwenye group humu humu, hapana, hiyo ndizi ndio imepandisha, au labda karoti zina sukari, hebu acha kwenye mlo wako. Kwa hiyo unavyokuwa unaendelea kula kushiriki kwenye group na kuonyesha chakula chako na kipimo chako asubuhi kinakuwaje, basi kutokana na kile kipimo unaendelea kupata ushauri. Sasa bwana, hapa nadhani ulivyokula jana kitu fulani, hebu kiondoe. Unaondoa mpaka sukari inakuja inashuka, inakuwa normal. Sasa pale sukari inapoanza kuwa ya chini kuanzia kipimo cha kawaida wanasema ni 4, kuanzia 4 mpaka 5.3, hiyo ni cha kawaida. Kama nimekosea ndugu zangu watanirekebisha, lakini ukianza kupata 4 mpaka 5 point something, point 3, point 4, au point 5, isifike huko juu, point 3, 5.3.
4 mpaka ngapi? Eh.
Ukianza kupata nani sukari kama hizo, vipimo kama hivyo, ukacheza kwenye 5 au chini ya 5, hapo sasa unaanza virutubisho. Virutubisho ndio vitakusaidia sasa wewe kuendelea kupona kabisa, kongosho wako kupona kabisa kabisa. Ila tunashauriwa kwamba hata kama utakapokuja kupona usijiachie kama ulivyokuwa ukijiachia huko nyuma ulivyokuwa hujui habari ya sukari. Lakini sasa kuhusiana na hiyo changamoto kwa sababu imeingia mwilini kwa muda mrefu, iko mwilini imekomaa, kuondoka nako taratibu, kwa jinsi unavyozidi kutumia diet nzuri, unavyozidi kutumia virutubisho na sukari yako inashuka, mwili wako unakuwa, hiyo changamoto ya ganzi na nini, naamini kabisa inakwenda kuondoka, na hiyo huo uchovu wote utakwenda kuondoka. Wewe ni kufuata tu masharti, mazoezi, unakunywa maji, unafanya mazoezi, unakunywa maji kwa wingi na kujitahidi kutokuwa na stress, kwa sababu stress nayo inapandisha sukari. Of course kwenye maisha yetu duniani hatuwezi tuko kwenye dunia hii na mahangaiko mengi, lakini wewe unajitahidi kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kupunguza nini stress katika maisha yako, au kupunguza ile mfadhaiko wa akili, kwa sababu ile nayo inasababisha pia sukari ikawa juu. Kuna sababu nyingi zinazosababisha, lakini stress ni mojawapo. Kwa hiyo mimi naamini kakangu Damas, ukiendelea na program hii, mwisho wa siku, yani changamoto zako hizo zinaondoka zote. Kuna watu wameshuhudia humu ndani changamoto zimeondoka kutokana na sukari zao kuwa sawa. Kwa hiyo bado una kamwendo kidogo kakushusha hiyo sukari. Sawa kakangu Damas.
Ah, ah,
Sasa sijui kama nitakuwa nimekujibu au wenzangu wanisaidie kujazia jazia au kuongeza, kupunguza, yote sawa.
ah,
Asante Dr. Masudi.
nashukuru labda okay. Nitaka kusema dokta, kwa sababu si wengine ndio tumejiunga kwa mara ya kwanza hivi. Kwa hiyo nashukuru kama utatupa program namna ya labda ya kufanya mazoezi tufanye ya aina gani, alafu labda kwenye kula nako kuweje, kwa sababu all in all tunataka matokeo mazuri. Pengine kuna vitu ambavyo tulikuwa tunagusa. Kwa mfano hapo dada amegusia kitu kinaitwa karoti. Mimi karoti mara nyingi huwa napendaga kuchanganya kwenye saladi yangu, kumbe nayo inawezekana ikawa na sukari. Kwa hiyo hapo nimepata elimu mojawapo. Kwa hiyo nashukuru kama tutaendelea kuelimishana, pengine tutafika kwenye njia iliyo sahihi.
Yeah, wonderful. Kwanza asante sana Dada yetu Natu kwa kutoa briefly vipi afanye alimradi sukari yake ishuke.
Sahihi kabisa.
Lakini kabla sijasema lolote, ni kama kuna mtu anataka kutiatia nyama basi nimkaribishe. Kama kuna mtu anataka kuongezea lolote, kukazia sehemu aliyosema dada yetu Natu, basi nimkaribishe. Yupo? Okay, kama hayupo basi niendelee mimi. Kakaangu Damas pamoja na wengine wote special wale wageni, sisi tumeelekeza. Perez, umefungua mic?
Ya, ndio.
Okay, unataka kuongezea chochote?
Ya, nilitaka tu kuchangia hapo aliposema sijui anahitaji kuelekezwa mazoezi. Nadhani mazoezi, kila mtu ana aina ya mazoezi ambayo anayafanya. Msingi tu ni ule mwili jasho, mwili utoe jasho, mwili utoe jasho. Kama atafanya mazoezi ya kutembea, anaweza akatembea kwa mwendo wa haraka haraka, at least kwa nusu saa itatosha. Kama anaweza kufanya mazoezi
Kakaangu Perez, sauti yako iko chini sana, sauti yako iko mbali sana,
hapo bado sisikiki,
bado iko chini kidogo.
hapo bado sisikiki kabisa.
Hapo hapo unasikika.
Ya, nilikuwa nasema alikuwa anauliza aina ya mazoezi, ndo anasema aina ya mazoezi inategemea kila mtu kutokana na urahisi wake. Anaweza akafanya hata mazoezi ya kutembea kwa mwendo wa haraka haraka at least nusu saa, yaani mradi mwili utoke jasho. Kinachotakiwa ni ile mwili utoke jasho, asweti. Kwa hiyo atafanya yote, kama atacheza mziki, atarukaruka, ataruka kamba, atatembea, atakimbia mwendo ule wa taratibu wa jogging, yote hayo ni mazoezi. Atafanya tu mazoezi ndani, amejifungia tu, anasema yale mazoezi ya viungo, anaweka mziki, wanakuwa wengine kama anacheza mziki, anarusharusha miguu, anafanya nini, anarusha mikono juu eh, yote hayo ni mazoezi. Kama ataweza kufanya push up, ili mradi tu ule mwili utoe jasho, afanye angalau kwa nusu saa kwa siku, itamsaidia.
Asante, asante kakaangu Perez kwa kuchangia sehemu nzuri. Bila shaka kakaangu Damas, sehemu ya mazoezi uliyouliza umejibiwa vizuri na kakaangu Perez. Mazoezi actually tunafanya mazoezi ili mwili utoke jasho, na kuna aina tofauti tofauti za mazoezi, lakini mazoezi ya kwenda kwa haraka ama kukimbia ni mazuri zaidi. Na huwezi kukimbia basi tembea kwa haraka, huwezi kutembea kwa haraka basi tafadhali tembea kawaida, alimradi hatua zisizopungua 10,000, manake ni mwendo kuanzia dakika 40 na kuendelea. Ukifanya hivyo basi utakuwa umefanya mazoezi exactly kwa siku. Huwezi kufanya mazoezi hivyo, unaweza ukatumia mziki, ukawasha mziki ukacheza tu wewe mwenyewe mpaka ukatoka jasho, pia tayari ni zoezi. Huwezi kufanya hivyo, kuna vijana wanacheza mpira, kajiunge nao, cheza nao mpira, tayari ni zoezi. Huwezi kufanya hivyo, ruka kamba, endesha baskeli, alimradi glucose katika mwili wako itumike tu. Nadhani kwa hili kakaangu Damas umeongelea vizuri, na kuna sehemu nataka kuongelea alipoongelea dada yangu Natu, nitilie nguvu. Sisi tunaelekeza vyakula ambavyo vinapandisha sukari, na mara nyingi tunatumia reference ya glycemic index, yani vyakula vyenye kalori nyingi basi vinapandisha sukari, mfano wanga wa aina yote. Lakini kuna vyakula havina glycemic index kubwa, still kwa baadhi ya watu vinapandisha sukari. Mfano kama dada yetu kaongelea kitu kinachoitwa nini, carrot. Carrot ina glycemic index around 35 mpaka 37, inategemea utakavyoitumia. Sasa carrot kuna wengine wakila haina athari yoyote katika sukari yao, haina athari, lakini kuna wengine wakila inapandisha sukari. Kwa maana hiyo issue kama carrot ina athari kama hiyo. Au kuna chakula kingine kinaitwa korosho. Korosho glycemic index yake sio kubwa, lakini kuna watu wakila korosho haiathiri chochote katika sukari, lakini kuna watu wakila korosho sukari inapanda. Kwa maana hiyo, kuna baadhi ya vyakula vinabadilika kutokana na mwili mtu mmoja na mtu mwingine, lakini kuna vyakula watu wote wakila sukari inapanda, ambapo hivi vya glycemic index. Ukila chakula kina glycemic index kubwa kuanzia 45, 46, 50 kwenda juu, maanake sukari yako lazima itapanda. Hapa haitegemei mwili, lakini kuna baadhi ya vyakula glycemic index yake ndogo, Lakini still kuna watu inapanda, kuna watu haipandi. Ndio maana sisi tunataka mtu ale chakula cha siku nzima, siku ya pili akiamka asubuhi apime sukari yake, halafu atume na ripoti yake. Sasa tutakuwa tunalinganisha, tukiangalia ripoti ya leo sukari imepanda, halafu ripoti zinazofuata zimeshuka, halafu kuna ripoti nyingine akituma imepanda. Kwa maana tunalinganisha chakula alichokula leo sukari iliyopanda na chakula alokula siku ile ambapo sukari imepanda. Kuna chakula gani kinafanana? Tukibaini kuna chakula kinafanana, basi tuta concentrate na hicho chakula. Ikiwa ataweza kukiacha, huwa tunamshauri akiache, ili tuweze kuangalia tupate hatma nzuri. Kakangu Damas, nadhani hilo swali umejibiwa vizuri na nadhani ufafanuzi umetosheleza.
Kwa kweli ufafanuzi uko vizuri, kwa kuwa tutakuwa tunatuma kila siku chakula tulichokula, nadhani itakuwa ni rahisi kujirekebisha kutokana na ulaji wa kila siku.
Ya, sahihi kabisa. Na jambo jingine ambalo nikupe uhakika na uwe na amani katika nafsi yako, umekuwa wa kwanza katika group lako leo hii kujiunga na program ya 7 Day Challenge. Maanake ndo kwanza mmekuingiza leo usiku, hata hujaianza, lakini uko sehemu salama, na sisi tuna wajibu wa kukusimamia wewe kutokana na vyakula, mazoezi na jambo ambalo litaathiri akili yako.
Ndiyo, sawa.
Yote tunakusimamia, alimradi mambo yakae sawa, yasije yakaleta athari kubwa. Nadhani umenifahamu kakaangu Damas.
Ndiyo, asante sana.
Okay, asante. Nimkaribishe Jumanne. Nadhani tumalize kwa Jumanne. Wengine wote nimewakaribisha, lakini bado hawajajua kufungua mic. Kabla kakangu Jumanne kuongea chochote, nikumbushe tujitahidi kupiga screenshot tutume ndani ya grupu, kwa sababu kuna magrupu mingi nataka niyalete live ya usiku, magrupu mingi nataka niyalete live ya usiku. Sasa watu wakiwa wingi, maana yake nitawatumia linki wale wote tu ambao wanahudhuria live kwa kutuma screenshot. Kwa maana tujitahidini kupiga screenshot, ikimaliza live tutumeni ndani ya group. Tena ukihitaji kuongea chochote, basi unaweza kuongea lolote baada ya kutuma screenshot yako. Kakangu Jumanne, karibu.
Asante dokta, nashukuru. Mimi siku ya leo naona imeenda vizuri tu, haina shida ya aina yoyote. Naendelea kumshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Okay, asante. Haya, so mimi nataka nikuombe kitu.
Ndio.
Siku gani tukupe uje tufanyie presentation kutokana na safari yako kabla hujaungana na sisi, tangu ulipopata sukari, umehangaika vipi mpaka kuungana na sisi, ukapambana kuitibu sukari mpaka ukaitoa ndani ya mwili wako, mpaka ukapima vipimo tofauti na daktari akaridhika kutokana na vipimo vyako kuwa umetokana na janga hili la sukari. Tukupe siku gani uje utufunze na sisi, uje utufanyie presentation nzuri, siku gani tukupe?
Nadhani leo ni kama walivyosema leo ni Jumanne.
Ya.
Labda nani baada ya siku mbili tuchukue kama labda Ijumaa au Jumamosi, siku yoyote kuanzia hapo nitakuwa na nafasi tu ya kutosha.
Ha, basi mimi nadhani tufanye Ijumaa.
Iwe Jumaa.
Ijumaa, Ijumaa.
Sawa sawa dokta.
Haya basi, Ijumaa tutakuwa na wewe panapo hai na uzima, na Jumatatu tutakuwa na Dr. Angela, na wewe utakuja kutuelezea safari yako, vipi umepata sukari na umefanya nini mpaka ukafanikiwa kupona sukari. Kwa maana hiyo tunawakaribisha wote, na Dr. Angela yeye atakuja kutuelekeza masuala ya uvimbe kwa wanawake na athari ya sukari na mengine atajua yeye vipi atuelekeza, ili mradi tupate elimu. Siku ya Dr. Angela huenda nikawaalika baadhi ya wanawake waliokuwepo katika magrupu ya uzazi, kwa sababu baadhi ya topic atakayoongelea itakuwa inawahusu na wao. Asante kakangu Jumanne, asante Dr. Angela, asante kila alohudhuria live ya leo kusema lolote. Jambo la mwisho nataka kumalizia, kwanza nitoe nafasi mwenye swali, kama mtu ana swali. Kakangu Jumanne, una swali?
Swali sina, lakini nani labda nani kwa kumsaidia tu nani ndugu yetu Damas, nilikuwa na maelezo kidogo tu hapa naweza nikampatia.
Okay, okay, karibu.
Wanasema Mwenyezi Mungu mwili wetu alivyo Aliupa kama vitu vitatu hivi kwamba ukipata shida yoyote basi unaweza nani ukajiponyesha wenyewe na vitu hivyo, kwamba madamu wewe uko mzima unapumua, basi mwili wako una uwezo wa kupona changamoto yoyote inayokusumbua. Madamu cha pili, madamu damu yako inazunguka mwilini, basi utapona. Na la tatu ni kwamba mwili wako uupatie visaidizi vya kuufanya upone. Kwa mfano leo hii wewe umejikata labda na nini na kisu na kitu chochote kwenye mwili, umepata kidonda, inatazamiwa kwamba mwili wako sasa ili uweze kujiponyesha usaidie. Huwezi ukawa una kidonda halafu ukaenda kucheza mpira ukatarajia kwamba nani utapona, au ukaenda kufanya kitu chochote, au ukautia uchafu wowote unaoweza ukawa na bakteria halafu ukatarajia utapona. Ni kwamba utakapoupumzisha, utakavyoupa na dawa za kusaidia, basi mwili wako pale, maana yake hilo jeraha litapona. Na kwa wetu na kwetu sisi sasa wenye visukari kwamba kunakuwa na nani angalau na hatua nne ambayo mimi ni kama nimeziona kwamba kuacha kabisa vitu vitamu kama nani sukari, yani vitu vyovyote ambavyo ni vitamu vitamu, asali, sukari na nini vitu. Na cha pili hicho kama ulivyosema kwamba kuachana kabisa na vyakula vyenye wanga usiviguse, na cha tatu ni mazoezi, na cha nne ni kunywa maji mengi, ambayo vyote hivi nani Dr. Masudi ndio amekuwa akitupa. Nimekupa tu kwa muhtasari kwa leo ili uweze kuendelea navyo kadri muda unavyoenda, na utaendelea kujifunza humu na utaendelea kuvifahamu na utaendelea kupata unafuu zaidi. Labda kwa leo tu hilo na kwangu naweza nikasema linatosha.
Asante, asante sana kakaangu Jumanne, umeongea kwa uchache lakini umeongea maneno mazima. Yoyote yule aliyekuwepo hai, maana yake mwili wake unaweza ukajipona wenyewe. Mfano sasa hivi wanawake wengi wanatumia kemikali nyingi kwa ajili ya tunasema kwa ajili ya kulinda uke wao, hali ya kuwa uke kumbe unajilinda wenyewe. Sasa zile kemikali kila tukizitumia zinaleta athari, na jambo baya, kwa sababu nina kesi za wanawake nazipata nyingi, wanawake hata ile harufu halisi ya uke wao wanakuwa hawaijui, wanataka uke wao utoe harufu ya miski, hali ya kuwa hilo jambo haliwezekani. Sasa mtu kulazimisha jambo ambalo liko kinyume na utaratibu wa mwili ni kuupa mwili mzigo mkubwa katika mabega, at the end mwili unachoka. So kakangu Jumanne kuongea vitu muhimu. Ikiwa damu yako inatembea, basi damu yako ina defense mechanism ambayo yeye wenyewe inajipona. Mfano watoto wadogo, watoto wa mitaani wanaweza akala embe jaani, lile embe likadondoka, akaokota akala, wala asiharishe wala asiumwe wala hatumii dawa, kwa sababu mwili wake una defense mechanism. Lakini pengine watoto wetu akila embe jaani, akila tu ataharisha, atatapika, sijui hata nini like that, kwa sababu lile jambo yeye mwenyewe hajalizoea, wasiwasi ndio utakomfanya lile jambo litokee. Sasa kakangu Jumanne amemaliza kila kitu. Miili yetu ina hatua tatu za kusaidia mwili ukapona, ikiwemo amesema kwa vile upo hai. Moja hajalisema ukiwa unakula unashiba tu basi upate maradhi. Ukiwa unakula unashiba tu vizuri tu, unakula chakula sahihi basi upate maradhi. Damu inazunguka vizuri upate maradhi. Halafu mwili unataka visaidizi pale utakapozidiwa, ndio maana yakawekwa mahospitali. Una malaria, tafadhali dawa za malaria zipo, huna haja kutafuta mwarobaini. Katafute dawa za malaria, nenda hospitali, chukua vidonge vya malaria, meza, malaria iondoke. Una sijui maradhi gani, yani yale kuna maradhi sijui vidonda vya koo, nenda hospitali, chukua dozi, tumia, kula uondoke. Una UTI, nenda hospitali, chukua dozi, meza dozi umalize, ndio ondoke. Kuna matatizo ndo unapaswa kutumia virutubisho, matatizo endelevu. Mfano umebahatika kupata kansa, licha kuwa unatumia dawa za hospitali, basi kuna mtu amekwambia na ni mtaalamu na unamwamini, tumia hiki moja mbili tatu, basi tumia, alimradi zikusaidie uweze kupona. Una kisukari, ndo tumeanzisha program kama hizi zetu, alimradi kila mmoja aweze kupona, aepukane na ile kuja kutokea tatizo jingine.
Nadhani hapo nimefahamika bila shaka.
Yeah, nimekupata.
Asante. Natoa nafasi, mwenye swali yoyote anaweza akauliza.
Tunashukuru sana dokta.
Afwan, afwan. Mwenye swali yoyote anaweza akauliza. So kama hakuna mwenye swali,
Kuna kitu dokta umetuambia baada ya masomo tutume nini? Kuna kitu umekiongelea hapo.
piga screenshot. Kupiga screenshot unafahamu?
Screenshot ya nini? Ya hii nani huu mkutano.
Ya huu mkutano.
Sijawahi piga screenshot, si tunafanyaje?
Haya, kama hujawahi kupiga screenshot au kama hujui kupiga screenshot, na hii si kwa Damas tu, kwa yoyote alikuwa hajui kupiga screenshot, aseme lolote katika grupu lake kuhusu hii live, lolote ulilolifahamu wewe ama lilokuvutia kuhusu hii live, sema katika grupu lako. Nadhani utakuwa umenifahamu kakaangu Damas pamoja na wengine.
Ndio.
Okay, so kwa vile hakuna mwenye swali,
Dokta, mi nilikuwa naomba unisaidie kujua jinsi ya kutumia virutubisho dokta, jinsi gani ya kutumia, nimesahau kidogo muda mrefu.
haya, kijiko kimoja kile kidogo kile, unaweka maji lita 1.5,
Mm. Mm. Ndio,
halafu ile lita 1.5 unatumia kwa muda wa siku 6, kutwa mara mbili,
asubuhi na jioni au ndani ya masaa mangapi?
asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
12?
Ehe, yani asubuhi utakunywa 125 mils na jioni utakunywa 125 mils.
Okay. Haya, ikiisha tena unaanza mpaka iishe.
Kisha tena unaanza. Tuna sio lazima mpaka ishe, kuanzia wiki 6 mpaka wiki 8 zinatosha, haina haja mpaka ishe.
Mm. Aha. Kwa hiyo inaweza kubakia tu.
Lakini sasa tunataka zifike kuanzia wiki 6 mpaka wiki 8. Then umemisi kuendelea, be free.
Okay, sawa.
Bana mimi sukari yangu iko vizuri, sihitaji kuendelea. Sumu bila shaka zishatoka, kongosho lisharudi vizuri, basi unaweza ukaanza. Lakini zitumie kuanzia wiki 6 mpaka 8, zisipungue hapo.
Haya. Na maji ni ya moto au?
Chemsha hayo, chemsha kidogo, chemke kidogo tu, alafu
Unachemsha kidogo.
Mhm.
utakunywa ikiwa moto, ikiwa baridi, as you like.
Yaani nachouliza ni kwamba baada ya kuchemsha ndo unaweka hiyo kirutubisho au unachemsha inachemka pamoja?
Chemsha pamoja, lakini ichemke kidogo tu.
Aha. Okay, sawa sawa.
Okay, asante.
Asante.
Okay, asante.
Haya.
Ehe, mwingine mwenye swali? So kama hakuna mwenye swali, kuna grupu ambalo kama alokuwepo kakaangu Damas, sijamaliza kutoa value leo, nitatoa na wengine wote, naomba tupige screenshot tutume katika magrupu yetu. Kwa haya machache basi, mimi nikutakieni usiku mwema. Thank you.